Sofia, Sofia, ah, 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 ah. Sofia, Sofia, ah, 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 ah. Nikupeleke Mkungu. Sofia, Sofia, ah, ah, ah. Nikupeleke Kinyerezi. Sofia, Sofia, ah, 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 ah. Nikupeleke na Dodoma. Sofia, Sofia, ah, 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 ah. Nikupeleke na Mwanza. Kugombana tugombane, tupatane tupatane, mmeyajua wenyewe. Tupatane tupatane, tugombane tugombane, na mafuta mmenipaka mtayajua wenyewe. Vijana ume kama kumi, ti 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 ti. Mlikuja DM kanipaka mafuta ti ti ti. Mlikuja Twitter ti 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 ti. Mkanipaka mafuta ti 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 ti. Mambo mzima, jina lako nani?
Poa, vipi? Mzima. Maji.
Maji. Oya, ndio huyu jamaa kanipa namba yako bwana. Sasa nimeogopa kukupigia kwa sababu unajua nilivyochungulia pale nikakuona. Mage uko vizuri. Ah, uko vizuri sana. Unasoma wapi?
Eh. Chuo.
Ah, sasa uko UD? Ah, mimi mwenyewe nasoma pale, sema nasomea kozi ya VETA. Mle mle, lakini hiyo kozi mpya hiyo eh. Sasa naomba tukatiane.
Tukatiane nini?
Eh?
Tukatiane nini?
Sasa dada hujui nini? Mimi nakwambia hizo tukatiane, unaniuliza nini? Wewe nini? Wewe hujui nini? Kipi hujui?
Au inabidi wewe uniambie kwamba tukatiane kitu gani?
Sasa dada, neno tukatiane tu, unaogopa ogopa nini? Eh? Wewe vipi bwana wewe? Mimi nina ndizi hapa dada tuka.
Domo Tenga.
Oya, nani anashusha wapi sasa?
Mwenyewe huyu hapa.
Oya, anashusha wapi?
Pale pale pa siku zote.
Wapi?
Wewe bwana
Bana pale pale
Ah,
unatuacha wapi?
bana.
wewe kila siku nakushusha kumbi tofauti tofauti, hata kwako sipajui.
Bana.
Si bora hata huyu nampeleka Gachanika. Wewe unaenda kula bata wapi leo?
Bwana tupeleke pale pale kwa kawaida.
Mi bana pale pale bana, tuache kwanza pale afu ratiba tutajua baadaye.
Ila nyinyi wanaume nyinyi, sijui udhaifu wetu, mbona sisi tumekuwa wazembe hivi?
Sema wewe.
Tuna akili bwana mpoki.
Wanaume wote, sio mimi tu. Mimi nawaambieni nyinyi, fikirieni wanaume wote. Hivi mnaonaga machizi wanawake kwenye majalala?
Eh?
Si mnaonaga wana mimba wale?
Ndio.
Ndio.
Sasa zile mimba wamepewa na watu wazima kabisa wenye akili zao, wanaume wenye akili zao.
Sasa kuna kosa gani? Kwani chizi hataki mapenzi?
Sawa, wewe ushaye kumuona mwanamke kakamilika kabisa, kazaa na mwanaume chizi?
Wapo, sema hatuwajui.
Wapi wewe? Sisi tunazaa na wanawake machizi kabisa jalalani na sisi wazima, ila mwanamke mzima hajawahi kuzaa na mwanaume chizi. Sisi hatufikirii. Mambo vipi? Uliomba kazi, ukapata kazi, usione kazi, kufanya kazi, ukiona kazi, kufanya kazi, acha kazi, uone kazi, kupata kazi. Hakuna kitu kirahisi kinaingia sana kama mimba kwa usigeli.
Kwa nini?
Nimesomea udokta. Kwa hiyo ukisomea udokta lazima uwafundishe watu jinsi kile ulichosomea. Natoa onyo tu, unajua wasichana wako aina nyingi. Kuna wasichana wenye matiti makubwa na wengine wana vichwa vidogo. Sasa basi, kwa wale wenye wasichana wenye vititi vidogo dogo, usije ukatumia sabuni ya kuondoa madoa au vipele, kwa sababu ukitumia naona vititi vidogo na vile vidogo vinaweza vikaondoka. Kingine, kutoa mimba hakukufanyi wewe usiitwe mama. Utaitwa tu mama, ila jina linabadilika, mwisho linakuwa mama marehemu. Umefika ngapi? Hii Mwarabu wa Dubai, ukipenda niite Osama Mweusi mkanyaga mboga, au sio? Nakaa Kigamboni, niko juu ya gari, gari inapita juu ya pantoni, chini ya pantoni kuna maji na chini ya maji kuna samaki. Niko na mfalme wa Mwanza anaitwa H Baba, Baba Mvungi. Au bwana au umeachana?
Ni ndoto.
Eh?
Haiwezi kutokea.
Anaona ndalio. Eh bwana, lile poteza poteza lile.
Halina hatari.
Hatari lile poteza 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 poteza.
Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania. Siku ya leo wakati natoka nyumbani, niko njiani, nimekutana na tukio moja baya ambalo sijawahi kuliona, nimeliona leo. Yaani ni tukio baya ambalo sijategemea, na hata wewe ungeliona sidhani kama ungekuwa kwenye hali nzuri. Baada ya kulishuhudia tukio hilo baya, mimi kama kijana wa Kitanzania mwenye elimu ya kutosha tu, mwenye upeo wa kutosha, nilichofanya ni pembeni kulikuwa kuna kiwanda, nikaenda nikanunua rangi nzuri, nikalipaka hilo tukio, na sasa hivi hilo tukio limekuwa zuri kweli, huwezi amini. Hii hadithi inatufundisha muwe na moyo wa kubadilisha kitu kibaya kiwe kizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Yaani leo ndo nimeamini wanaume sisi watu wa ajabu. Nasikia kuna jambazi mwanamke kaingia benki ana bunduki, ila kaingia bila nguo, yani yuko uchi kabisa. Alivyoingia akapola hela za benki, akapola na hela za wateja, na benki ilikuwa ya wanaume. Kuna wanaume kama 600 hivi. Cha ajabu, kesi imeenda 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 kwenye upelelezi, hakuna hata mwanaume mmoja alimkumbuka sura yule jambazi mwanamke. Na walikuwa wanamwangalia sana. Sasa wewe hebu jiulize, walikuwa wanaangalia nini? Mimi sijui, ila wanaume nyinyi mlikuwa mnaangalia nini? Hamna hata mkumbuka sura. Wanaume 600 hamna anayemkumbuka yule jambazi, ila wote kwenye kamera mlikuwa mnaonekana mnamwangalia. Ui! Ukitaka kupinga tafiti, fanya tafiti. Ya kuna watu wanaidharau sana timu ya Simba, wanaona sijui hawana akili, wachezaji sijui hawajitumi, viongozi hawafikirii, lakini kumbe Simba wajanja sana. Hakuna klabu duniani yenye umoja kama Simba. Nyinyi mnaifunga, lakini wao wana mbinu yao moja tu. Nyinyi kila mkishinda wao wamenyamaza, mkishinda wamenyamaza, sio kama waumii, wanaumia. Simba wana umoja, watatumia umoja ule ule walioambia washabiki wakavunje viti, na watatumia umoja huo kuambia washabiki wakaliibe kombe. Mambo vipi bwana, hizi salamu zangu kwa tani wangu wa Kuria. Sasa Wakuria, mbona mkiwa kule kwenu mnakuwa watemi? Mura, lete maji mura, lete nini mura. Alafu yani kule hata vijiji vyenu sijui Nyamongo, Tarime, kwenye vibao vyenu vile, sasa unaingia Tarime. Lakini sasa mbona mkija Dar mnauza mayai? Yani kwenu watemi kweli yani. Lakini mkija Dar mnakuwa wadogo, mnauza mayai. Mnauza mayai mura. Mnauza mayai na baisikeli, alafu mnakaa Kitunda. Karibu na airport. Kweli.
Mwalimu K, hivi unaonaje uwezo wa Haji Mwinyi Ngwali?
Unajua, unapozungumzia uwezo wa Haji Mwinyi Ngwali, Haji Mwinyi Ngwali, kwanza historical background ya Haji Mwinyi ni alikuwaga ni fundi garage. Alipokuwa fundi garage, alikuwa yeye kazi yake ni kuingia uvunguni. Anapoingia uvunguni, anatumbukia uvunguni kwa ajili ya kufungua sample na vitu vingine kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo Haji Mwinyi Ngwali anapoingia uvunguni, ndio maana anafanya ile kitu wazungu wanaita sliding tackling. Sliding tackling ni zile rafu nyepesi, zile simple rafu.
Yes.
Kwa hivyo anapoingia uvunguni anachukua mpira, anakumbushia enzi kipindi ambacho alipokuwa garage.
Alikuwa gereji.
Kwa hivyo huyo ndio Haji Mwinyi Ngwali, anaitwa Haji Mwinyi Ngwali. Historical background ya Haji Mwinyi Ngwali, alikuwa ni fundi garage, ndio maana ameingia.
Okay. Asante sana Mwalimu K.
Yeah.
Asante sana Mwalimu K. Asante sana Mwalimu K.
Asante sana.
Asante sana.